Na matumizi ya Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi iliyowasilishwa bungeni mjini Dodoma imeonekana kuwavutia wabunge wengi waliopata nafasi ya kuchangia. Akiwasilisha hotuba hiyo, Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi William Lukuvi ameelezea utekelezaji wa mipango ya maendeleo ikiwemo uendelezaji wa mji mpya wa Kigamboni. Mwandishi wetu Prudence Constantine ameandaa taarifa inayofafanua zaidi.
Hotuba ya Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi bungeni mjini Dodoma. Kinyume na miaka iliyotangulia, Waziri William Lukuvi akagusa hisia za wabunge kwa kuchambua maeneo kadhaa yanayolenga kwa kuamua wananchi.
Hadi Aprili mwaka huu, serikali imefanya mapitio na kurekebisha matangazo ya serikali kuhusiana na mji mpya wa Kigamboni, ambapo eneo la mpango limepunguzwa na limebaki kama lilivyokuwa kwenye sheria kwa kuondoa kata tatu za ekari 44,440 ambazo hazikuwemo katika mpango wa awali na hivyo kubaki na kata sita zenye eneo la ukubwa hekta 6,494. Aidha, wizara imefanya mikutano ya mashauriano na wadau mbalimbali wa mji wa Kigamboni ili kuwa na uelewa wa pamoja juu ya dhana mpya ya uendelezaji wa mji wa Kigamboni.
Kamati ya Bunge, Ardhi, Maliasili na Mazingira ikapongeza juhudi za serikali kuhusu uendelezaji wa mji wa Kigamboni, huku msemaji wa kambi rasmi ya upinzani akishauri nguvu zaidi ziongezwe ili kufikia kiwango cha juu kabisa.
Mheshimiwa Spika, mnamo mwezi Oktoba ya mwaka 2008 serikali ilitoa tamko rasmi kupitia GN namba 229 kuhusu mpango wa kujenga mji wa kisasa eneo la Kigamboni ambao unatarajiwa kuwa sehemu ya kitovu cha huduma za kijamii, kiuchumi na teknolojia cha jiji la Dar es Salaam. Aidha, uendelezaji huu unatarajiwa kuuwezesha mji mpya wa Kigamboni kushindana na miji mingine duniani katika kuvutia wawekezaji wa ndani na wa nje.
Imetoa ukomo wa mamlaka ya halmashauri ya kijiji kugawa ardhi. Ardhi inaweza kutolewa baada ya kuruhusiwa na mkutano mkuu wa kijiji, na hata huo mkutano mkuu wa kijiji hauna mamlaka ya kugawa zaidi ya ekari 5.
Wabunge wachangiaji kwa siku hii wakafuta tofauti za kiitikadi kwa kumpongeza waziri husika na watendaji kwa kushughulikia migogoro kuhusu ardhi na makazi.
Tunajivunia wewe, na sio tu kutusaidia, lakini umewasaidia wananchi wote. Wananchi walikuwa wanalalamika kwa jinsi walivyokuwa wanadhulumiwa ardhi zao, watu masikini ambao walikuwa wale wa bwana ardhi walivyokuwa wanapima na kuchukua bila kupata fidia. Kwa kweli Mwenyezi Mungu atakubariki sana.
Shamba la Rivaku eka zaidi ya 4,300. Miaka 5 nimekuwa nikilisemea hilo shamba. Leo Mheshimiwa Waziri amemkabidhi mkuu wa mkoa, akawaambia uwagawie wananchi ambao wana matatizo, msigawane viongozi. Lakini shamba la Rivaku la Magugu eka 1,200 Mheshimiwa Lukuvi akaturejeshea, amewapa viongozi wa mkoa.
Na pongezi hizi naomba nizitoe kwa Mheshimiwa Waziri, Naibu Waziri, Katibu Mkuu na watendaji wa Wizara ya Ardhi kwa mapinduzi makubwa ambayo wameyafanya ndani ya wizara. Sasa hivi tofauti ni kubwa. Tofauti ni kubwa sana. Mwanzoni wananchi wa Kigamboni walikuwa na nusa kifo, sasa hivi wananchi wa Kigamboni wana uhai.
Spika wa Bunge Anne Makinda akazungumzia umoja wa bunge walioangazia juhudi za serikali katika utatuzi wa migogoro.
Naona mmefurahi. Ni kweli hata mimi kukaa kwangu miaka yote hii ni mara ya kwanza kabisa Wizara ya Ardhi watu wanapigiwa makofi wanapoingia. Kwa hiyo nadhani ni kazi nzuri, ni kuombeana tu tufanye vizuri zaidi.
Kutoka Dodoma, mimi ni Prudence Constantine wa TBC.